Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Ndugu wananchi, kwa majonzi makubwa ninasikitika kutangaza kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Hayati Mzee Ali Hassan.
Maisha ni hadithi tu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hawa watakaosimuliwa. Hilo ndilo niloliomba.
Habari yako Donald Martin?
Naam, habari njema kabisa. Sijui habari za kwenu huko.
Safi, nashukuru. Moja kwa moja leo tarehe 29 mwezi wa pili tumepokea taarifa kubwa kutoka kiongozi wetu, ni rais ambaye ameongoza Zanzibar na ameongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mheshimiwa, toa neno lako kuhusiana na historia yake kwa ufupi kidogo, unamfahamu vipi rais wetu na watu wanataka kujua.
Marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, kwanza Mungu amlaze mahala pema peponi, na ndio ambao tunaendelea kumwombea, na katika historia ya Tanzania itaendelea kumkumbuka kama binadamu pekee kuwahi kuwa rais wa Zanzibar na baadaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa awamu ya pili, na ambayo aliwahi kuyafanya ndani ya taifa letu. Kumbuka Tanzania baada ya Tanganyika, baada ya kupata uhuru wake mwaka 61 na baadaye kuungana na visiwa vya Unguja na Pemba kwa maana ya Zanzibar, na nne kiendeshwa kwa siasa za ujamaa na kujitegemea. Lakini kama utakuwa unakumbuka vizuri, baadaye dunia ilipita kwenye mabadiliko makubwa sana, na siasa za ujamaa zikawa zinaonekana kama hazina tena wakati na haziendani na dunia jinsi ambavyo ilikuwa inakwenda kwa wakati huo. Na baba ya taifa baada ya kuliongoza taifa kwa miaka kama 24, 25 hivi, na yeye alikuwa amebobea kwenye siasa za ujamaa, akaona yeye hawezi kubadilika, lakini alihitajika kiongozi ambaye angeweza kuleta mabadiliko sasa kutoka kwenye siasa za ujamaa kuja kwenye siasa nyingine ambazo labda ni za biashara huria na mambo mengine. Ndio pale akapatikana Mzee Ali Hassan Mwinyi na ruksa kwa maana ya siasa za biashara huria, jambo ambalo halikuwepo hapo kabla, na alisimamia vizuri hiyo sekta ama hiyo sera. Lakini baada ya kuendelea kukumbukwa kama kiongozi ambaye alikuwa nguli kwenye masuala ya Kiswahili, moja kati ya viongozi ambao alikuwa na fasihi nzuri sana ya lugha ya Kiswahili, lakini zaidi ya yote ni moja kati ya wazee waungwana sana, yani kama akivutika na mtu ama kiongozi ama mtu hafichi, alikuwa akisema wazi kabisa. Kwa hiyo cha kusema ni kwamba miaka yake zaidi ya 90 ambayo ameitumikia hapa duniani imetosha, lakini kwa kazi ambayo ameifanya basi tuendelea kusherehekea maisha yake katika siku zote za uwepo wa Tanzania.
Ndio.
Ndio,
Asante sana mi Donald, nakushukuru sana. Shukrani sana.
shukrani.
Maisha ni hadithi tu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hawa watakaosimuliwa. Hilo ndilo niloliomba.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.